Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Mnyika amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kusema baraza la wanawake wa chama hicho wana kila sababu ya kumvua tuzo waliompa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye siku ya wanawake mwaka 2023. Akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake yanayofanywa na baraza hilo Mlimani City, Dar es Salaam, Mnyika amesema miongoni mwa sababu zinazomfanya aamini ni sahihi Rais Samia kuvuliwa tuzo hiyo ni kutokana na matumaini aliyoyategemea kuanza kupotea. Toka 2023 sasa ni 2025. Kwenye hili siwezi kuwaeleza, ila naweza kuwashauri kwa kweli anastahili kuvuliwa ile tuzo. Hivyo ndivyo ambavyo amezungumza. Ikumbukwe BAWACHA walimpa Rais Samia tuzo kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani tarehe 8 Machi 2023 yaliyofanyika Moshi mkoani Kilimanjaro, na tuzo hiyo ilikabidhiwa na aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe, ambapo nimekuwekea hapo kwenye picha. Sasa leo hii katibu mkuu wa chama hicho anaomba avuliwe. Sasa comment ni nyingi sana. Moja kati wadau wameandika tuzo aliwaomba, aliwaambia ana shida na tuzo za kinafiki, hebu pelekeni ujinga wenu, hatuna muda huo. Mtu mwingine ameandika mrudishe na ruzuku za ofisi alizowajengea. Mtu mwingine ameandika hii nchi hakuna kitu kinaenda, ni ubabaishaji. Umeona yaliyotokea kwenye mpira, umma hauhesabiwi tena, kila mtu ana maamuzi. Da. Mtu mwingine ameandika na hiyo tuzo ya kupewa na Chadema ilikuwa ni tuzo au tatizo? Kwanza Chadema walipata bahati hiyo walioiita kukubaliwa na rais wa nchi, eti wanaifutaje? Je, wakiifuta ina athari gani kama sio upuuzi wa Chadema? Mtu mwingine ameandika hiyo tuzo hakuomba, mmejikomba. Kwa hiyo tunaomba mtulize mshono, mrudishe pia na ruzuku ambazo mlipewa. Msikilize John Mnyika hapa akiwa anazungumza, alafu dondosha maoni yako hapa. Licha ya kushambuliwa na baadhi ya wadau ambao wengi wanasema kwamba tuzo hiyo Rais Samia hakuomba, wao ndo walitoa kwa moyo wote. Hii ni VOT Media, tumechangamka.
Lakini niseme vile vile kupitia mkutano huu kwamba mwaka 2023 mwezi Machi, siku kama ya leo, mlikuwa na maadhimisho na tulikuwa na maadhimisho Kilimanjaro. Na kwa sababu pengine ya dalili zilizokuwepo wakati huo, zilizokuwepo kwenye mazungumzo ya maridhiano, wengine wakiona matumaini, wengine wakiona mashaka, lakini BAWACHA mkafanya uamuzi wa kumpa rais tuzo, mkiamini kwamba ingempa motisha mwanamke mwenzenu, na aliyekuwa mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Mbowe akaitoa kwa niaba yenu. Lakini tuzo ya BAWACHA mtampa motisha, atafanya vizuri zaidi, lakini ile motisha badala ya kuwa motisha imekuwa uharibifu zaidi. Na mimi naamini kwamba katika hatua hiyo na mkaamua kutoa tuzo mkiamini kwamba tutapata reforms, kutakuwa na uchaguzi huru na haki, demokrasia itapanuka zaidi zaidi ya kufunguka tu kwa mikutano ya hadhara na kuachiwa kwa wafungwa wa kisiasa na hakikisho la usalama wa wakimbizi. Lakini toka 2023 sasa ni 2025. Sitaki kuwa kwenye hili, siwezi kuwaelekeza, ila naweza kuwashauri kwa kweli anastahili kuvuliwa ile tuzo aliyopewa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023, kwa sababu yale aliyoyaashiria hayakuwa kama alivyoyaashiria. Kwa hili nilisemee tu by the way.